Asante sana mama. Nataka mwanzo kabisa utuelezee majina yako ni nani, umezaliwa wapi, umelelewa wapi na familia yako, uko na watoto wangapi?
Mimi majina yangu kamili ni Roselyn Akinyi. Nimezaliwa South Nyanza, Nyatike, Migori County. Huko ndio kwetu nimezaliwa. Na kwa kusema ukweli, hii chama chetu cha ODM ya Baba Raila, wakati ule jamaa alikuwa anaitwa Kivuitu alibeba chungwa kwa mkono hiyo moja, pande hiyo akajenga, akabeba ndizi, baba akachagua chungwa. Sasa kutoka hapo, wakati baba alichagua chungwa, ndio mimi nilikaa chini nikifikiria mimi lazima niwe kwa chama cha baba, na nilipenda machungwa. Ndio nilianza kufikiria, hata ukiniona na hizi machungwa sio hizi zote, kuna zingine ziko kama umeshawahi kuniona na ile kubwa kama kofia. Nilikaa chini, hizi mimi mwenyewe nilikuwa nikinunua. Na chungwa moja kama hii unaona nanunua 100, nilikuwa nanunua 500. Na ni mimi peke yangu kwa sababu ya kupenda chama cha baba. Toka wakati huo yote mpaka leo. Nilianza nikiwa bado niko msichana. Lakini saa hizi nimezeekea hapo. Ni miaka mingapi? Sijapinduka nikienda mahali tangu nianze kusimama na baba mpaka leo. Na mimi vile nasema siwezi hata mtu anipe nini, mimi siwezi kutoka kwa baba. Hata kama iko nini, hata kama ni shida gani ninayo, siwezi kutoka nitoke kwa baba. Sababu ni kama kwetu nyumbani. Nyumbani kwenyu hata kama ni kubaya, hata kama mko maskini, huwezi kutoroka utoke kwenyu uende kwa matajiri. Kwa hivyo kwetu ni kwetu.
Wengi wana maswali nikiwa mmoja wapo. Hizi miaka zote mbona tu kaamua kupenda baba? Ni nini kiko hapo ndani ambacho hata kuwe nini utabaki unafuata baba?
Mimi napenda baba sababu baba naye anatupenda. Baba hana mambo mengi, baba anapenda watu, baba hana yani maneno mengi, anatupenda kama sisi tuko kwa chama chake, anatupenda sisi zote. Kwa hivyo hata mtu akisema nini, maana yake mimi tangu nianze kukaa na baba sijaona makosa yoyote. Nasema kwa jina la Mungu. Nikisema uongo Mungu anisamehe. Mimi nasema kwa jina la Mungu. Sijaona makosa yoyote. Na hata kama hayo yote watu wanaongea, waongee, lakini mimi sijali. Niko na baba. Na mimi naomba Mungu wa mbinguni Jehova. Naomba raundi hii Baba Mungu akitusaidia. Sababu Mungu hata kwa kitabu ya Biblia imeandikwa mwenye anatafuta kwa bidii, mwenye bidii ndio fanya nini? Ndio upewa. Kwa hivyo mimi naona Mungu, tunamuomba Mungu raundi hii baba ameteseka. Ameteseka. Amenyang'anywa siku nyingi. Sisi tunatulia na tunamfuatilia tu, hata kama akinyang'anywa sisi bado tuko nyuma yake. Na mimi vile nilisema, mimi mahali baba anapitia, hata kama akipitia chochoroni, hata akipitia chini ya maji, mimi niko nyuma yake. Niko na yeye na mimi nitamfuata. Kama zile vidudu sijui zinaitwaje kwa Kiswahili, zile zinafuatana hivi. Mchwa. Sasa ndio kama mimi na baba. Nitamfuata baba. Sitaki kumlet baba down na sitaki kumwaibisha baba. Sababu mahali baba anatoka huko kwa Bondo, ndio mimi pia niko huko. Tuko kama sisi jamaa. Kwa hivyo sitaki kudanganya mtu ati mtu anidanganye ati oh.
Umeweza kutuelezea kwamba kwa chama umekaa kwa muda mrefu sana na umeyapitia mengi. Ningependa utuelezee ni masaibu gani ambayo umeweza kuyapitia ambapo we mwenyewe ukiangalia unaona tu hata kama ni nini, wacha tu niendelee kusukuma gurudumu.
Vile nimekaa kwa hii chama siku yoyote, nakwambia ile mateso nimeona sitasahau maishani. Sababu kama ni kuchapwa, Kuna wakati tulienda maandamano tukitaka kwenda kutoa Isaac Hassan kwa ofisi wa IEBC. Hapo nilichapwa. Vita ilitokea. Hapo nilichapwa. Nilichapwa na kiboko na polisi, ni fimbo, si kiboko, fimbo. Pande hii, pande hii, mpaka nikakimbia nikaingia kwa hoteli ingine ilikuwa hapo, ndio nilijisaidia huko. Mpaka saa hii tumbo yangu pande hii bado nasikia uchungu nikienda haja ndogo, mimi nasikia uchungu tena karibu hata mimi nipige nduru nikiwa kwa choo. Kwa hivyo chama hii ya baba mimi ninaipenda. Hata kama mtu aseme nini, hata kama mtu anipe nini, naona kama saa hii watu wengine wanakimbia wakienda kwa wheelbarrow. Mimi sina uwezo wa kusukuma wheelbarrow, sina nguvu ya kusukuma wheelbarrow, lakini niko na nguvu ya kubeba machungwa ya baba. Kwa hivyo mimi baba nampenda mpaka siku ile nitaenda wapi? Hapa kaburini. Ndio nitawacha baba.
Mama Orange amepotelea wapi? Manake kwa hizi rali ambazo zimekuwa hivi karibuni Mama Orange hajapatikana. Na watu wengi wameweza kuuliza Mama Orange ameasi chama ama Mama Orange ameamua kuretire siasa, umepotelea wapi?
Sijaonekana, lakini kuna siku moja nikiwa niko tu mgonjwa hivyo. Kuna siku moja si baba alikuwa Chungwa House. Si alikuwa anakutana na wakina mama wa Kikuyu? Eh? Wale walitoka kwa Ruto. Si mimi nilienda, nilijikakamua, nikaenda huko, nilikuwa huko. Nilikuwa huko.
Sasa nimeona kuna fahali wawili ambao sasa wanang'ang'ania kwa chama. Na kuna sahii kuna wheelbarrow na kuna tractor. Kama kuna uwezekano kwamba watu wa wheelbarrow wanaamua kununua Mama Orange, Mama Orange ako tayari kwenda kwa mrengo wa UDA?
Mimi nimekuambia mimi sina nguvu ya kusukuma wheelbarrow. Sina uwezo ya kusukuma wheelbarrow. Lakini chungwa hata kama ni ngapi ni mimi ubeba. Si mnanionaga nikibeba nikidansi. Mtu hawezi kufikiria mbona huyu mama hata hawezi kuanguka akibeba hizi chungwa.
Nimeona kuna zawadi ulipewa hapo. Hii zawadi na ilikuwa ya nini na inamaanisha nini?
Hii zawadi nikiwa kwa nyumba nikapigiwa simu. Vile nilipigiwa simu, hata mwenye alinipigia simu sikuwa namjua. Akanambia Mama Orange uko kwa nyumba tunakuita. Huyu mwenye kunipigia aliniambia Mama Orange kuja Meladin. Sasa mimi vile alinipigia simu na nimetoka na nikaenda. Kwenda huko nikakuta watu wamejaa. Mpaka kulikuwa na wakubwa wengine. Haya, ngoma ikaanza kuweka, ngoma ilikuwa napigwa hapo, so tunadansi, wakati huo ni sikuwa na shida ya mwili kama sasa. Tukadansi, alafu tukimaliza tukaitwa. Tulikuwa na mheshimiwa mwingine Mkamba, sijui alikuwa anaitwa nani, alikuwa anatoka huko Kambani. Tukaitwa, mimi ni wakanipatia hiyo.
Kuna allegation kwamba ambayo ningependa we mwenyewe uweze kutuambia kama ni ukweli ama ni uongo. Kuna maneno inaendelea kwamba watu wengi ambao wameweza kukaa sana kwa muda wakifuata Raila Amolo Odinga wajanufaika, wanapitia katika masaibu, na wale ambao kuwa wanakuja wakipita wameweza kunufaika. Kuna ukweli hapo?
Okay. Matumaini yangu ilikuwa najua tu mimi nikiingia kwa baba, baba hataniacha na hatanitupa, na pengine baba ataniinua. Baba ataniinua. Nitakuwa juu kama wengine wenzangu. By the way, nikikwambia ukweli, kuna hata wale wameingia hii chama ya ODM nyuma yangu. Mimi ndio mwanzo nilianza hii chama wakati nimekuambia, wakati baba alichagua chungwa. Ndio nilianza. Wale wameingia nyuma yangu wengine wako na magari, wengine wako na maploti. Lakini mimi bado na nimetulia. Nimetulia na mimi napenda tu baba. Nampenda. Nampenda sana na hata na Mama Ida.
Nimeona kwamba uko na matumaini kwamba mwaka ujao lazima baba kuwe ndio president anakalia katika State House. Na tukisema kukiwa na uwezekano kwamba baba akose kuingia State House, wewe utafanya jambo gani?
Sijui kama nitajinyonga.
Mi naona raundi hii kweli ya kifail, mi naona hata heri nijinyonge nitoke duniani, niende nipumzike. Na kama sio kujinyonga, kama yeye mwenyewe kama bado atakuwa na bidii ya kutafuta tena, ama yeye mwenyewe atainua mkono aseme nimechoka na mambo ya siasa, nimewacha, mimi pia nitawacha. Lakini kama bado ataendelea, bado nitamfuata tu. Kama bado niko mzima na kama bado niko na nguvu, nitamfuata tu. Lakini akifail tena, heri nikunywe hata sumu ya panya. Mimi nimehangaika, nimehangaika, nimehangaika na sijapata mavuno. Hata baba, hata kama akiingia baba, hata kama muda mrefu, baba atawawachia. Wangengojea tu, wangesikizana. Unajua kitu mi naweza sema, hii mambo nini ya handshake ya president wetu Uhuru Muigai Kenyatta, hii walileta na baba. Hiyo ndio tuliona kama hiyo imeleta sisi kuwa pamoja na watu wasikizane na wapendane, hakuna mambo ya kupigana. Nilikuwa nataka kukuambia hivi, hata nilikuwa naomba sana nione hata rais wetu Uhuru Kenyatta. Nilikuwa nataka nimuone hata macho kwa macho hivi, na mimi nimpatie mkono yangu ya handshake vile walipeana na Raila. Sababu wakati tulikuwa tuna nini, wakati wa kampeni huko mbeleni, huko mbele, tulikuwa tunatukanana, tulikuwa tunarusiana mawe. By the way, mpaka hata mimi mwenyewe naomba Mungu anisamee. Hata mimi nilikuwa naongea vibaya. Nilikuwa naongea vibaya kwa wale watu walikuwa wanataka kiti. Hata wale watu walikuwa wanang'ang'ania na baba. Niliongea vibaya kwao na nimewatusi. Kwa hivyo mi naomba msamaha. Mi nainua mkono naomba msamaha. Naomba msamaha, maana yake hata Uhuru Kenyatta Muigai, hata mimi wakati huo niliongea vibaya kwake. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha. President Uhuru anisamee, anisamee, anisamee. Naona vile naweza kukutana na yeye na tusalamiane, tuombeane msamaha. Mimi nimemwomba msamaha kama nilimkosea. Kama anaweza kunisikia, jameni, munitumie hiyo maneno afikie siku moja aniite tu, sababu si ati President Uhuru anijui, ananijua. Alikuwa kwa chama chetu ya ODM. Siku moja naomba aniite, niende nimpigie magoti chini na nimpatie mkono yangu pia tuwe handshake na yeye. Maana yake anyway, naona saa hii tuko pamoja, tuko pamoja na tunapendana. Saa hii hakuna ukabila, hakuna Mjaluo, hakuna Mluhya, hakuna Kikuyu, tunapendana. Na naomba iwe hivyo hivyo, tukae hivyo hivyo. Tusikosane, tusirusiane tena mawe. Hata mimi mwenyewe na mimi ni mama na nilikuwa narusha mawe. Naomba msamaha.
Tunapomalizia, nataka upeane jambo moja tu ama mawili hivi kwa baba. Ni ujumbe gani ambao ungeweza kupeana?
Kile ningeomba baba, mimi naomba baba akinisikia, naomba baba, tafadhali baba, nimetoka na wewe mbali, naomba uniinue. Kama ni nyumba, naomba uninunulie nyumba na unifungulie biashara, nipate vile mi naweza kulisha hawa wajukuu wangu mayatima nimebaki nao. Sababu mimi ndio baba na mimi ndio mama. Wazazi walikufa, hata wanajua. Hakuna mtu ajui, sababu ni kitu ilitolewa hata kwa magazeti watu wakasoma. Mimi naomba hivyo, baba anisaidie, aninunulie nyumba, hata kama ni mbaya, hata kama ni ndogo, nikae kwangu kuliko kukaa kwa nyumba ya wenyewe, sababu sina uwezo, sina nguvu. Saa hii nimesikwa na ugonjwa, mwili inaniuma, kutembea kwangu ni shida. Mimi nilikuwa sio mtu wa kukaa kwa nyumba, nilikuwa nafanya biashara zangu.
That makes our end of our conversation. I have been your host, Jael Musumba. Till next time, bye bye.